Ni jambo gani la msingi ambalo mtu anatakiwa azingatie kabla hajaanza biashara? Iko hivi, watu wanataka kuanza biashara elimu zao za darasani, au mtu anataka kuanza biashara kutokana na experience alionayo. Sasa unakuja kumuuliza experience yako ni ipi? Mamangu alikuwa anauza nyanya zimeshakufa, sasa hivi ipo kwenye vikoba. Kwa hiyo huu hana experience, hana ujuzi, hana chochote, lakini anataka kuanzia kuingia kwenye biashara. Jambo la kwanza, kumbuka unafanya biashara kupata hela, au ufanye biashara kufanya chochote. Kwa jambo la kwanza inabidi ujifunze namna ya kufanya marketing, kwamba nawafikiaje watu na kuwatangazia biashara yangu. Jambo la pili, nafikiaje watu kuweza kutengeneza, napataje mauzo kwenye hii biashara. Jambo la tatu, nawezaje kumanage masuala yangu ya kodi na mambo ya kisheria. Hapo ndo masuala ya usajili, masuala ya kodi, masuala ya kila kitu. Maana jambo la nne, lazima nijue namna gani nafanya delivery juu ya hiyo biashara na mteja anafikiwaje sana hiyo huduma. Ukishaweza kujua hivi vyote, unakaa chini unajifunza kwanza. Ukishajifunza kwanza ndio unaenda kuanza biashara yako. Lakini the best way ya kupata elimu hii ni kuifanya kwa vitendo. Sio ukae chini usikilize content, usikilize, usome madarasa. No. Unaamua kwanza, mimi naingia hapa. Mimi industry yangu ni hii. Ukishaingia kwenye hiyo industry, unaanza kujifunza wakati kwenye hiyo industry, unaanza kujifunza. Hii ni hiki, hii ni hiki, hiki ni hiki, hiki ni hiki. Alafu unaanza kufanyia kazi. Ukijifunza tu ukakaa nayo kichwani haikusaidii.